Usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Sasa achana na hilo hapo ambalo unaliona, the big issue ni kuhusiana na Hamissa Mobeto kwamba kuna moja kati ya kauli ambayo ameitoa kupitia Instagram page yake na and of course maybe inadhihirisha kwa baadhi ya mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye kwamba Diamond of course kwa Hamissa Mobeto anaweza asitoke, yani hiyo tusitegemee kabisa kuja kukaa na mtu mwingine. Na the big issue ni kwamba tunakumbuka kumekuwa na mambo mawili matatu yakitokea hapa nyuma kuhusiana na Hamissa Mobeto pamoja na familia nzima ya WCB, inamaanisha mamake na Diamond na Diamond mwenyewe kwamba alimpiga na vitu kama hivyo hapo. Watu wengi wamekuwa wameongea sana kwa mitandao, lakini the big issue ni kwamba Hamissa Mobeto amejihakikishia kwamba kwa Diamond lazima aolewe na Diamond na lazima awe ni mama watoto wake, haijalishi kwamba ameshamzalia ama ni aje ama kuna mtu mwingine hivi na hivi kuna kule. Kupitia Instagram page yake kama vile ambavyo unavyoona ameandika, "If Allah has written something to be yours, it will be. Time might be different, the journey might be different, but it will be yours." Namaanisha ujumbe mzito kwa Diamond Platnumz kwamba kama Mungu amepanga kitu kwa ajili yako, basi kitakuwa cha kwako. Haimaanishi kwamba safari itakuwa ndefu ama itakuwa ni tofauti ama kutakuwa na utofauti huku na kule, lazima atakuwa kwako. Ameweza kujihakikishia na kuweza kuhakikisha kwamba Zari, maybe Wema na mtu mwingine yoyote yule mwindi ambaye tulikuwa tukimuona kwenye mitandao akitrend na Diamond Platnumz, maybe anaweza asiri na vitu kama hivyo. Nakumbuka pia Hamisa ni moja kati ya mwanamke ambaye amezaa na wanaume wawili ambao wote wanamiliki media time hapa. Mmoja ni Diamond ambaye anamiliki Wasafi TV, lakini pia mwingine ni Majizo ambaye anamiliki EFM pamoja na ETV, lakini Wasafi FM nao pia of course iko njiani. Sasa maybe wenzetu wana TV na vitu kama hivyo ndo ambao wana trend kinoma noma, au sio?